Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibu bwana mhubiri. Kwa hiyo kama utatumikisha hiki kama hiki sawa. Sema amen. Amen. Oh, ni siku nzuri tu. Nashukuru vijana mlifanya vyema. Tumeimba, tumechemka. Oh, imebaki ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu ambalo ndilo linatubadilisha, ndilo linatupa kushinda ulimwengu huu. Wiki jana tulifundishwa neno gani? Wiki jana. Wiki jana. Hiyo hejo, kama hiyo hejo, ile hejo. Wiki jana tulifundishwa wiki ya neno gani?
Abigaili na Nabali.
Ah? Msilale. Bahati nzuri mwalimu yuko hapa wa
Mwanamke wa busara.
mwanamke wa busara.
Wa busara.
Nilisema nitakuwa nauliza ukisimama basi ujitayarishe na maswali ya mahubiri ambayo tunafundishwa hapa. Wiki jana tulihubiriwa habari za mwanamke jasiri, tukampata Nabali. Oh, mimi siku yangu ya mwisho nilihubiri neno gani? Atakayepata nitamzawadia ugali. Atakayepata mtazawadia ugali. Sema amen. Unazidiwa na mzee. Mzee anawazidi, atapata ugali mkubwa. Niliongea habari ya mabadiliko. Eh? Mavazi na nini? Mwenendo, tabia, asili, heshima, adabu. Mzee utapata ugali mkubwa. Mlileta ugali eh? Amkuleta ugali? Walileta bana, mzee atapata ugali. Mzee unapendaka nini? Ugali. Sema wali. Naangalia somo langu hapa. Naona huyu bwana shetani anataka kunichezea somo langu. Anataka kunichezeshea kabisa vitu vyangu. Vitu ni vingi, tunaandika vya mingi.
Sasa sijui nimeweka wapi, lakini sitakosa neno. Hata kama hii nitakosa, wiki kesho nitalifundisha neno langu. Nimeshaiomba hiyo, kwa sababu ile ambayo nilikuwa nataka nilisuluhishe sikuiona. Tuko tajiri wa maneno. Wiki kesho ndio nitafundisha hilo neno langu. Nasema Antikristo. Wiki kesho usikose. Antikristo. Na kualika alika na mwingine tumjue Antikristo ni nani. Ni Kilatini, ni Kiebrania, Antikristo. Antikristo ni nini, mke wangu? Antikristo ni nini? Nisweseka? Nisweselo, eh? Niswesa kosa. Antikristo ni nini? Hey! Antikristo ni mpinga Kristo. Umejitahidi. Wameleta nini leo? Ugali. Unapenda nini? Sombe. Anapenda ugali na sombe. Utakula ugali na sombe. Walileta. Wiki kesho tutafundisha tufahamu Antikristo ni nani, na anakaa wapi, na anaishi wapi, na yuko wapi, na kwao ni wapi, na watu wake ni wanani. Wiki kesho nimeshaiomba. Mmenikubalia au nimewalazimisha? Asante, mbarikiwe. Sasa kwa sababu hiyo ndio nilikuwa nataka nifundishe na vitu vimepandana pandana, basi tunaenda na neno la leo ambalo limekuja kubadili haki ya Mungu. Kubadili haki ya Mungu. Watu tunabadilisha mavazi, mivalio, mitindo, wanasema fashion. Kongo mnasema nini? Wafaransa, eh? Style. Style. Eh? Style. Style. Na mkongomani wasawekaki. Labda sisi ambao tumekulia tunapotoka chuo. Mungu ana haki yake. Na haki ya Mungu, yeye ni mwenye haki. Na hatabadilikaka. Atabaki kuwa nani? Mwenye haki. Sema amen. Naomba utulivu. Vijana wetu huko, naomba utulivu. Naomba utulivu. Nilifanya dakika 30 kwa sababu tuna kikao. Mungu ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu. Anakuamini kama unavyomwamini. Na inawezekana asikuamini kwa jinsi usivyomwamini, lakini anapendelea kubaki mwaminifu. Mungu ni mkweli na neno lake ndiyo kweli, na atabaki kuwa mkweli maisha yake yote. Na wewe uwe mkweli kama Mungu alivyo mkweli, hata katika maisha yako unaishi kila siku, uwe mkweli. Mungu ni mkamilifu na ataendelea kubaki mkamilifu. Hata una changamoto gani, uendelee kubaki mwaminifu. Na hapo uaminifu ndio tata, ndio kasi. Nimeshashuhudia watu wanatuambia ni waaminifu, lakini sio waaminifu. Na ushahidi wa ndoa moja iliyofungwa kule kambini, ikafungwa ndoa halali ya mke na mme, lakini baada ya miezi mitatu ndoa iliyofungwa mwanamke akajifungua. Kuna uaminifu hapo? Yesu atuhurumie sana. Yesu atuhurumie sana.
Wachungaji wakamilika. Ninampenda, ninampenda mpaka kifo, mpaka kifo. Kumbe huko ameshafanya ya kufanya. Yesu atuhurumie sana. Uwe mwaminifu hadi kufa, ndio lazima ufunuo. Ufunuo kwamba kumbe uwe mwaminifu mpaka kufa. Katika ndoa yako uwe mwaminifu. Katika ujana wako uwe mwaminifu. Haleluya. Haki ya Mungu. Kubadili haki ya Mungu. Mtu mmoja akabadilisha haki yake kwa sababu ya njaa. Ni nani? Haleluya. Kwa sababu ya njaa. Basi ukubwa wangu utanifaidi nini? Ewa jichukulie tu ukubwa. Nani hapa ni mdogo wa mwenzie hapa? Emile. Hai Emile. Ine Dangote anaona njala. Na shi ndo kuiba. Ama kuya. Na ini obe ngurui. Ini alimasi mlenjwa. Mbe ni manile nosi. Na boso shibose na uwo. Basi waturumie. Ndangula njala kujo kwa. Kumbe hata njaa inaweza kusababisha mtu akafanya kitu hakutarajiwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akavunja haki ya Mungu. Tusivunje haki zetu. Tusivunje utu wetu. Unapovunja haki ulionayo ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, iwe amana uilinde, umekuwa umeachana na agano la Mungu. Maana Mungu anasimama katika haki kwa jinsi unavyomwamini. Haki inatokeana kuamini, ndiyo chanzo cha haki. Unamwamini, ninamwamini. Na kila mtu hapa kuja kanisani mwamini nani? Mungu. Usivunje haki ulionayo kwa vitu vidogo vidogo, kwa vitu vya kupita pita. Yeye bado ni mwaminifu kwako. Tusome kwa haraka kwa sababu tuna kikao. Mwanzo sura 25 aya ya 29. Kitabu cha Mwanzo aya ya 25 na mstari wake wa 29.
Mwanzo 20 na ngapi?
25 mstari wake wa 29.
Aya, tunasoma Mwanzo 25 na mstari wake wa 20 na ngapi?
Na 9.
Na mstari wake wa 29. Aya, tunasoma hiyo moja tu.
Ya mstari tu.
Haya, tunasoma Mwanzo 20 na 25
5 mstari wa 29.
Mstari wa 29 unasema hivi: Baadaye ndugu yake akatoka, mkono wake ukiwa umemshika Esau kisingino, akaitwa jina lake Yakobo. B. Isaki alikuwa mwenye miaka 60 Rebeka alipowazaa.
Mwanzo 25.
Amen.
25 9.
Yakobo akapika chakula,
Soma.
Haleluya.
akapika chakula cha dengu.
Mwanzo 20.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Ndio. Kwa njaa, kwa njaa.
Kwa hiyo walimwita Jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, unipatie kwanza. Naye akamwapia akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Amen.
Ubarikiwe.
Ni ngapi kwa ngapi?
Mwanzo sura 25 na mstari wake wa 29.
29.
Tumeona habari ya Yakobo na ndugu yake alipokuwa ametoka katika mawindo yake nyikani, akawa karibu ya kufa, kuzimia karibu ya kufa. Sababisho ilikuwa ni njaa. Akamwambia, tafadhali naomba unipe chakula. Tena ile chakula chekundu, anasema labda ni dengu au njegere